Fungue kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 9. Sura ya 9. Matendo ya Mitume sura ya 9. Nitasoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Mstari wa 3. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Anasema nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Alafu ukienda katika ule mstari wa 8, neno linasema Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono wakamleta mpaka Dameski. Ikawa siku 3 haoni hali wala hanywi. Mstari wa 10 unasema, basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono. Alitumia njia ya maono kuzungumza naye, kwa sababu Mungu anaweza kuzungumza na mtu kwa njia zaidi ya moja. Anaweza kutumia maono, anaweza kutumia ndoto, anaweza kutumia sauti ya waziwazi, anaweza kutumia mawazo yako. Lakini Anania akazungumza naye katika maono. Na maono na yenyewe pia, kama unatafuta namna ya kumsikiliza Mungu, na yenyewe yamegawanyika. Kuna maono ambayo mtu anaona, yako maono yanaitwa waziwazi, ya waziwazi. Mtu anaona namna hii wakati akiwa yuko macho kabisa. Lakini kuna maono mengine yanaitwa maono ya usiku. Mfano wa maono ambayo alikuwa ameyaona Kornelio kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume, hiyo sura ya 10, yeye aliona maono ambayo ni maono ya waziwazi. Lakini hapa anasema huyo Anania Bwana akamwambia katika maono. Anania anamwambiaje? Akasema, mimi hapa Bwana. Mstari wa 11, Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Maana angalia anaomba. Rudia nyuma yangu, sema maana angalia anaomba. Naam, rudia tena, sema maana angalia anaomba. Rudia tena kwa sauti, kwa nguvu, sema maana angalia anaomba. Anasema naye amemwona mtu jina lake Anania. Naye amemwona mtu jina lake Anania. Rudia na hiyo nyuma yangu, sema naye amemwona mtu jina lake Anania. Sema amemwona mtu. Rudia tena kwa nguvu, sema amemwona mtu. Hata kama tumefunga, acha ile hali ya kunyong'onyea. Sema amemwona mtu. Ndiyo. Rudia tena, sema amemwona mtu jina lake Anania.
Sasa ukiendelea pale mbele anasema akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Kwa hiyo kinachoonekana hapo, Anania wakati anaomba akafunguliwa macho yake. Alipofunguliwa macho yake ndio akamwona mtu, kwa sababu ukiwa unaomba unaona, ukiomba kidogo utaona kidogo. Unaonaje? Unaona kwa macho ya ndani, kwa sababu wewe una mtu wa ndani ambaye ana uwezo akaona. Kinachokusaidia kuweza kuona, njia mojawapo ni maombi. Unapokaa kwenye maombi, Mungu anafungua macho ya mtu wako wa ndani awe na uwezo wa kuona. Sasa nimeanzia huku, ni mbele kidogo. Hii habari inaeleza ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Habari ya Anania imeingia hapo katikati kwa sababu kuna mahusiano ambayo yalitokea katikati juu ya namna ambavyo Mungu aliwakutanisha. Kitu gani ambacho kilitokea? Unapofuatilia habari za huyu mtu anaitwa Sauli, kuna eneo wakati wa mateso ya kanisa yametokea, kipindi ambacho Roho Mtakatifu alikuwa amekuja katika ile siku ya Pentekosti. Roho Mtakatifu alipokuja, wale mitume wakajazwa kwenye kile chumba cha pale juu. Walipojazwa na Roho Mtakatifu, kama unakumbuka kwenye sura ya kwanza, Yesu alikuwa amewaahidi, amesema, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Akawaeleza habari ya mipaka kwamba wataanzia Yerusalemu na Samaria na Uyahudi, alafu baadaye akawaambia na hata mwisho wa nchi. Maana yake Roho Mtakatifu atakapokuja mtajazwa. Mkishajazwa na Roho Mtakatifu, kama unakumbuka na unazingatia, nilikuambia ukijazwa na Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya kukaa. Ukijazwa na Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kazi. Sasa Yesu akawa anawaambia mtakapojazwa na Roho Mtakatifu mtakuwa na kazi ya kufanya. Ninyi mtakuwa mashahidi wangu. Mtaanzia Yerusalemu, anawaambia, na Samaria na Uyahudi. Alafu anasema na hata mwisho wa nchi watakuwa mashahidi kwa ajili ya kuihubiri Injili ya Yesu Kristo. Kwa sababu wakati huo bado Roho Mtakatifu hajaja. Wangeweza kwenda kuhubiri, lakini wasingeweza kwa sababu ya Roho Mtakatifu alikuwa bado hajaja, kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa anatakiwa kuwepo kwa ajili ya kuwawezesha. Sasa Roho Mtakatifu alipokuja, wamejazwa na Roho Mtakatifu kwenye kile chumba cha pale juu. Na unaposoma maandiko kwenye ile sura ya pili, Biblia inafundisha namna ambavyo Roho Mtakatifu alipoingia kwenye kile chumba, wote wakajazwa. Mara baada ya Roho Mtakatifu kukijaza kile chumba, wote walipojazwa mule ndani wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wakati wamejazwa na Roho Mtakatifu wananena kwa lugha, wananena, wananena. Wakati wanaendelea kunena namna ile, nilikuambia juzi ya kwamba ule mji wa Yerusalemu inasemekana ulikuwa ni mji wa kibiashara, lakini pia ni mji ambao una masuala ya kiibada, ni kitovu cha kiibada. Kwa hiyo watu walikuwa wanatoka kutoka kwenye mataifa mbalimbali, wanakusanyika, wanakuja kwenye mji wa Yerusalemu, wanakuja kwa ajili ya masuala ya ibada. Walipokuwa wanakuja kwa ajili ya masuala ya ibada, wakashangaa kuna watu wako wananena kwa lugha kwenye kile chumba cha pale juu. Mimi ninachojua ni ya kwamba Roho Mtakatifu alifanya amplification ya zile sauti zao, kwa sababu hawakukuwa na maspika kama leo jinsi ilivyo, kwamba tungeweza kusema kwamba waliweka maspika yakawa yanasikika mbali. Hapana, Roho Mtakatifu alifanya kitu kinaitwa amplification. Alikuza mawimbi ya sauti zao yakawa yanaweza akafika mbali kabisa. Wakawa wanasikia watu wanasema kwa lugha na wanaongea maneno ambayo wanaongea kwa lugha zao, na wao wakawa wanasikia, wao wakaingia kwenye mshangao, imekuwaje watu nawasikia wakisema kwa lugha zetu sisi wenyewe? Walishangaa sana juu ya jambo ambalo limetokea, na Roho Mtakatifu akayabadilisha maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana libarikiwe sana. Umesahau habari ya kufungua mdomo wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema tena Bwana asifiwe. Kama umenielewa tangu siku ya kwanza, nasema Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu alipowajaza wakawa watu wengine, wamefunikwa na nguvu za Mungu. Hiyo ni kwa ajili ya kazi, sio kwa ajili ya kukaa. Wao wakajifungia Yerusalemu. Walipojifungia Yerusalemu, kwa sababu Yesu alisema mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, alafu mtaendelea na huko mbele.
Wakaona kaa wako pamoja tu, wanajikusanya, wanaomba, wako pamoja, wakawa wanafanya vitu vyao kuwa shirika, wamejikusanya, wako pamoja kwa pamoja. Moja kati ya mambo ambayo Mungu aliamua kuyafanya, nisikilize kwa makini. Mungu akaruhusu mateso kwenye kanisa. Yakatokea mateso makali sana kwenye kanisa. Watu wa Mungu wakawa wanauawa. Zingatia, ni mambo ya msingi sana, kwa sababu Ukristo sio tu kusema Bwana Yesu asifiwe, haleluya, haleluya. Hapana. Ndio maana nilikuambia jana, Paulo anawaandikia Waefeso, anawaambia iweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Habari ya masuala ya Ukristo, Mungu kuwa ndani yako ni vita. Fuatilia hata habari ya watu wa Mungu wote ambao wametembea na Mungu aliye hai, hata habari za wale mitume 12 wa Yesu, kaangalie namna walivyotembea. Ndio maana lazima ujifunze kuwa hodari katika Bwana. Moja kati ya himizo ambayo tumekupa ndani ya kongamano hili, jifunze kutembea na nguvu za Mungu aliye hai ili uweze kuleta mabadiliko kwenye jamii inayokuzunguka. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Narudia tena, jina la Bwana libarikiwe. Jamani kanisa, nasema tena jina la Bwana libarikiwe. Kama una mdomo sema amen. Mateso yakaja, mateso makali kwenye kanisa. Kijana mmoja mdogo alikuwa na umri wa kama miaka 26, alikuwa anaitwa Sauli. Alikuwa katili, hapo bado hajampata Mungu. Soma historia ya kanisa, ni kama karne ya 30. Alishiriki mpaka kwenye mateso ya kumuua mfia dini wa kwanza, alikuwa anaitwa Stefano. Yeye hakushika mawe kumpiga. Stefano akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu, Stefano aliuawa. Huyu ambaye anaitwa Sauli alikuwa kijana mdogo tu, inakadiriwa umri wa miaka kama 26, akikoroma kidogo mpaka wakina Petro watu wazima kwake wanakimbia. Mpaka Biblia imerekodi inasema Sauli akazidi kulitisha kanisa. Alikuwa kijana mdogo lakini anaweza akaleta mabadiliko. Sijui kama unaelewa kitu ninachokuhimiza. Hakikisha unaleta mabadiliko mahali ulipo. Hakikisha unaleta mabadiliko, unajazwa na Roho Mtakatifu. Unaleta mabadiliko, unajazwa na Roho Mtakatifu. Unaleta mabadiliko. Acha kuwa dada wa kawaida, acha kuwa kijana wa kawaida, acha kuwa mama wa kawaida, acha kuwa baba wa kawaida, acha kuwa msichana wa kawaida. Unakuwa msichana aliyejazwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuleta mabadiliko. Jamani, haleluya! Mashujaa wa Bwana waseme amen. Jana nilikwambia moja kati ya mambo ya msingi ambayo Mungu alikuwa ameyaruhusu. Sauli alikuwa anashika nguo zao wale ambao walikuwa wanampiga Stefano. Anashika nguo zao na anasema kabisa, na mimi nilishiriki kwenye kumuua huyu mtumishi wa Mungu. Sasa hiki kipindi kilikuwa ni kipindi kigumu sana. Jana nilikwambia zingatia, zingatia tafadhali. Jana nilikwambia huyu Sauli huyu alikuwa ni mdogo kwa Petro kwa miaka 18, kwa sababu yeye alikuwa mdogo kwa Yesu kwa miaka 8. Rekodi inaandika ndio mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anaitwa Filipo, naye akakimbilia Samaria, amejazwa na Roho Mtakatifu. Kafika kule kaanza kuteremsha moto, miujiza ikaanza kutokea kule, akajenga na nyumba kule na familia yake kule. Lakini walikuwa wanatembea na nguvu. Mungu aliruhusu mateso kwa makusudi. Sasa imefika kipindi Sauli akaona kuwatesa watumishi wa Mungu kutokea Yerusalemu peke yake haitoshi. Kijana mdogo akaomba ruhusa kwa watu wanaitwa wakuu wa makuhani, walikuwa wanakuwa kwenye mabaraza. Ule umoja wa mabaraza ulikuwa unaitwa Sanhedrin. Akapewa nyaraka, nenda kaue watu wa njia hii. Walikuwa wanashindwa hata kusema watu wanaopita kwenye njia ya Yesu Kristo, hawatamki hilo jina, wanasema watu wa njia hii. Kapewa zile nyaraka, ameaminiwa na watu wazima, sio baraza moja. Mkusanyiko wa mabaraza umemwamini kijana mdogo. Alikuwa anatisha, lakini Mungu alikuwa anaona utumishi ndani yake. Ameinuka sasa, ndio anasema naenda kuwatandika. Hapa Biblia imesema alizidi kulitisha kanisa. Alikuwa anatisha, kijana mdogo anatisha. Nimekueleza hapo, akitokeza ukisikia habari za Sauli, wote wanafyata mkia chini ya meza. Saa hiyo ameshaondoka kule Yerusalemu, anasema na wafuata wengine wamekimbilia Dameski. Ay, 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 jamani, kama unaelewa kidogo sema amen. Jamani, naomba nisikie sauti ya mtu mmoja akisema amen. Wakati anakimbia anaelekea Dameski, mtu anayetisha, asiyekuwa wa kawaida, ambaye amelitisha kanisa la Mungu aliye hai, Mpaka Petro ambaye pia alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu ile siku ya Pentekoste, watu wote wanaogopa. Oh, kuna mwombaji mmoja alikuwa anaitwa Anania. Huyo mwombaji anaitwa Anania. Soma Biblia hapo kwenye hiyo sura ya 9. Ndio alikuwa anakaa kwenye mji unaitwa Dameski. Acha Anania wa ile sura ya 5. Huyu ni Anania mwingine huyu kwenye sura ya 9. Alikuwa na ushirika na huyu mtu ambaye nakwambia Roho Mtakatifu. Alikuwa na ushirika naye. Ni kama anasema tumekimbia Yerusalemu, hatutakimbia kwenye mji huu wa Dameski. Tutamkimbia mpaka lini? Kwenye mji wa Dameski hatutakimbia. Sasa utafanya nini Anania? Si hatawaua? Anasema hapana, kama ni kutuua na tuue. Tunachojua ya kwamba yuko Mungu mbinguni anayejibu maombi. Ninaweza nikaomba na Mungu akasikia. Anania anasema sitatafuta watu wengi kwa ajili ya kuomba, nitapiga magoti peke yangu, maana amejua kabisa kwenye maandiko, kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati inafundisha, nasema mmoja anaweza kufukuza maelfu, lakini wakiwa wawili wanafukuza makumi elfu. Yeye anasema na mimi mmoja ninaweza kufukuza, nitapiga magoti kwa Mungu aliye hai. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Waombaji haleluya! Waombaji haleluya! Yuko Mungu anayejibu maombi, usikate tamaa. In the name of Jesus. Yuko Mungu anayejibu maombi. Yuko Mungu anayejibu maombi. Inawezekana unakata tamaa. Kwa nini unakata tamaa? Yuko Mungu anayejibu maombi. Kama hujamuona Mungu, tumemuona Mungu. Yuko Mungu anayejibu maombi. Ukipiga magoti peke yako, anasikia. Mbingu zinaheshimu, zinakuheshimu hata kama ni kijana mdogo, zinakuheshimu hata kama ni dada mdogo, zinakuheshimu hata kama ni mama, zinakuheshimu hata kama umedharauliwa. Unaweza ukawa mdogo kwenye familia, lakini mbinguni wanakukubali. Wanasema huyu binti akipiga goti kidogo, kuna vitu vinazaliwa, kuna vitu vinatokea. Kanaweza kakazaa mwanzo mpya kabinti haka, kanaweza kakawasha moto kabinti haka. Kwa nini? Kuna nguvu ndani ya maombi. Anaelewa, niambie amen. Yule baba alijikaza chini kwenye maombi, kapiga magoti, kaangalie. Wakati anaomba alizalisha nguvu, kwa sababu unapoomba kuna nguvu zinazaliwa. Usiache kabla hujatafuta watu wawili watatu wa kuombea, nenda kapige goti, kapige goti, kapige goti, kapige, kamlilie machozi. Chozi lako haliendi bure, chozi lako haliendi bure. Nenda kapige goti. Alipiga goti huyu baba wakati anaomba. Soma Biblia hiyo, unaweza usione hii mistari kwa uwazi. Wakati anaomba akazalisha nguvu katika ulimwengu wa roho, na naweza nikajua wakati anaomba alikuwa anaufunika mji wa Dameski kusiingie roho ya mauaji. Kasome Biblia utaona mji wa Dameski ukafunikwa na nguvu za Mungu katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema sisi tu watenda kazi pamoja na Kristo. Ule mji ukafunikwa na nguvu za Mungu aliye hai. Mbinguni kikatiki. Sauli alikuwa analionea kanisa, analishambulia kanisa. Soma Biblia inasema kanisa ni mke wa Kristo. Ukitaka kujua mtu ana nguvu kiasi gani, nenda kapige mke wake ndio utajua. Yesu akaja mwenyewe, hiyo hakumleta malaika. Ni kama anasema wamemwonea sana mke wangu. Akaja akashuka mwenyewe. Kaangalie kilichompa kushirikiana na Sauli ni kitu gani. Nguvu ambazo Sauli amezizalisha kwenye maombi ndio Yesu alizitumia kwa ajili ya kuja kusaidia mke wake, kanisa. Biblia inasema Yesu alipokuja, wewe kaangalie, kukatokeza kama mwangaza. Sauli akatandikwa, akadondoka chini. Kwa Kiebrania Yesu akaanza kuongea naye, kamtandika na mfungo wa siku 3. Alafu akamuuliza Sauli, Sauli, mbona waniudhi wewe? U nani wewe Bwana? Akasema mimi ndimi Yesu unayeniudhi. Akaelekezwa kitu cha kufanya. Kwani najuaje? Wewe kaangalie huyu Sauli wakati anaenda anaenda anaenda, kwa sababu nguvu za Mungu zilikuwa zimeufunika mji wa Dameski. Soma Biblia. Wakati anakaribia kwenye malango, wakati anakaribia kwenye malango ya Dameski, Nguvu zilizozalishwa kwenye maombi zilizofunika eneo, Yesu akazitumia kumtandika huyu baba anaitwa Sauli. Akatandikwa, baadaye akageuzwa akawa mtu mwingine. Sasa kujua kitu kingine kwamba Sauli ndiye alikuwa anaomba. Mungu ni wa ajabu sana. Ukiwa unaombea jambo, lile jambo likitokea, kwa heshima yako lazima upewe taarifa maalum. Nani anaelewa kidogo? Nani anaelewa kidogo? Simeoni alikuwa anaomba kwa ajili ya Yesu. Yesu alipokuja kwa ajili ya heshima yake muombaji, alipewa taarifa kwamba jibu limeshakuja, nenda hekaluni utalipata. Ana binti Fanueli alikuwa anaomba kwa heshima yake. Walikuwa wafahamiani na Simeoni, lakini mbingu zinawafahamu wote wawili. Maana kama mnaomba mnakutana pamoja katika ulimwengu wa roho, hakuna umbali. Na kuambia na yeye pia akaja pale. Akaja wapi? Naye akaja hekaluni. Ni kama wanaambiwa twendeni, jibu lenu limeshakuja, liko hekaluni. Kwa nini? Mbingu inaheshimu waombaji. Kama unaelewa sema amen. Sikiliza, tuko hapa, mbingu zinatuheshimu kwa sababu kuna kitu tunaweza tukakifanya na kikazaliwa katika ulimwengu wa roho. Yesu alipokuja, alipomtandika Sauli, ni kama wanaongea na Roho Mtakatifu, anasema sasa usimalize kazi mwenyewe, twende kwa Sauli. Si ndio alianza hii kazi? Ndio anaenda pale, anasema Sauli yuko wapi? Sauli anaripoti jana na leo Bwana. Anasema sasa kuna kazi moja iko pale ambayo ulikuwa umeianza, twende ukaimalizie. Anasema kazi gani tena hiyo? Anasema si kazi ya yule mtu anaitwa Sauli. Sasa yule jamaa akashtuka. Sauli yule muuaji yule? Anasema yeye ndio huyo huyo, twende ukamhudumie. Sasa kwenye ule ushirika wa kawaida, kikawaida unaweza ukasema mimi ni nani hata nikupinge wewe Bwana? Yeye akusema hivyo, eh? Yeye akasema Bwana subiri kidogo, usinitume tume tu, subiri kidogo. Huku kwenye ushirika kuna urafiki ndani wa majibishano ya kawaida. Subiri kidogo, usinisukumize niende. Subiri na mimi nikwambie dukuduku langu. Najua habari za yule mtu anaitwa Sauli. Najua habari zake, amepewa nyaraka. Nyaraka za nini? Za kuwaua watu wako, e Bwana, wa njia hii. Hicho ndio kilichonifanya nikae kwenye maombi. Leo unaniambiaje niende kwake? Kwani imefikia wapi? Na ni kama Yesu anamwambia zile nguvu ulizokuwa unazalisha mbinguni kimetiki, nimeona nije nikusaidie kazi, lakini usijali, usijali Anania. Si unajua kwenye maombi ukiomba maombi macho ya ndani yanafunguka? Anasema yeye ndio. Nilipomtandika pale na kumpa mfungo wa siku 3, nimemweka kwenye maombi. Alipokaa chini kwenye maombi akaanza kuomba, nikamfungua macho. Angalia, anaomba, amemuona mtu anaitwa Anania, amekuja amemwekea mikono kwenye macho yake, magamba yamedondoka. Kwa hiyo usijali, nimeshamwambia habari zako kwa njia ya kufunguka macho, amekuona tayari. Kwa hiyo hata ukienda ni picha ambayo inajirudia. Kwa hiyo usione shaka. Hata hivyo, yeye ni chombo changu kiteule, alichukue jina langu katika mataifa. Kwa hiyo twende ukamhudumie. Jamani haleluya! Jamani haleluya! Jamani haleluya! Yuko Mungu anayejibu maombi, yuko Mungu anayejibu maombi. Simama kwa dakika moja, nyosha mikono yako juu. Kesho tuna uchaguzi, uchaguzi wa serikali za mitaa. Ukijifanya huko mbinguni wakati huko hapa Tanzania huyaoni hayo mambo ya huko nje, utakuwa mtu wa ajabu sana. Jamani, si tunajua hilo jambo lipo? Sema ameni basi. Sema ameni basi. Jamani, mbona siwaoni? Sema ameni basi. Jamani, askari wa Bwana, sema ameni. Ndiyo, maono yoyote yasiyounganishwa na mambo ya kitaifa na mambo ya kijamii yanakosa maana. Nyosha mikono yako juu mbele za Mungu, tuweze kumwambia Mungu mambo mawili matatu kwa habari ya siku ya kesho. Mungu apate kufunika ule uchaguzi na nguvu zake, apate kutusaidia. Mungu atuwezeshe. Tunakataa hali yoyote ya mapigano, lakini Mungu asimamishe haki yake. Mungu asimamishe haki yake kwa damu ya Yesu aliye hai kwenye mipaka ya nchi yetu, ndani ya nchi yetu, kwenye kila kata. Mungu asimamishe watu wake. Kataa dhuluma, kataa uharibifu. Mwambie Mungu tunasimamisha kusudi lako. Nyosha mikono yako juu kabisa, mbingu zimefunguka. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Oh, mbingu zinatusikia. Sema kwa ujasiri, sema Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tuko mbele zako kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa siku ya kesho tarehe 27, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaomba toba kwa mambo yoyote yaliyotendeka kwenye taifa letu, kwenye utaratibu wote wa uchaguzi. E Bwana, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako, tunaomba msaada wako, tunaombea taifa letu. Sisi ni Watanzania, kwa jina la Yesu, hatuna taifa lingine. Tunauombea uchaguzi ukawe wa amani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakataa roho ya umwagaji damu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mitaa yote, nchi nzima, Tanzania nzima tunaiendea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vituo vyote kwa damu ya Yesu tunavitakasa, tunaachilia nguvu zako, tunaachilia malaika zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba tafadhali katika jina la Yesu aliye hai. Omba tafadhali, omba angalau kwa sekunde chache kabla mwalimu hajasimama. Wewe unapofungua kinywa chako, kuna jambo linatendeka katika ulimwengu wa roho. Kama Anania aliomba na sisi tunaomba, kuna jambo linatendeka kwa jina la Yesu. Kuna kitu kinatokea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Omba, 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 usinyamaze. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako mpaka kule nyuma, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna nguvu ndani ya maombi, kuna nguvu ndani ya maombi, kuna nguvu ndani ya maombi baba, kuna nguvu ndani ya maombi mama, kuna nguvu ndani ya maombi kijana, kuna nguvu ndani ya maombi katika jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Endelea kuomba kwa ajili ya kata mbalimbali, endelea kuomba, ombea wagombea katika jina la Yesu, kwenye vyama mbalimbali, haki ya Mungu isimame. Wale ambao wanapotosha haki, kwa jina la Yesu wasisimame, kwa jina la Yesu wasisimame, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, wasimamishe ambao wanasimama kwa haki ya Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Omba mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Endelea, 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 endelea katika jina la Yesu. Endelea katika jina la Yesu. Endelea kwa jina la Yesu. Endelea kwa jina la Yesu. Endelea kwa jina la Yesu. Tunalo taifa moja tu, Tanzania. Wewe inawezekana peke yako huwezi kuomba, lakini tuko pamoja. Omba, Mungu anasikia. Omba, Mungu anaelewa. Omba, Mungu anaelewa. Omba, Mungu anasikia. Omba. Wewe ni Mtanzania, omba. Wewe ni Mtanzania, omba. Hili ndilo taifa lako, omba. Oh, taifa bila waombaji haliwezi kuwa na uelekeo sawa sawa. Kwa jina la Yesu aliye hai, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Omba msaada wa Bwana, omba malaika wa Bwana, achilia malaika wa Bwana, achilia malaika wa Bwana kwenye vituo mbalimbali kusimamia haki ya Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Achilia malaika za Bwana, maana hao ni roho watumikao kwa ajili ya kuwahudumia watakatifu watakaorithi wokovu. Endelea, nena, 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 nena kwa lugha, nena kwa lugha. Kambarabashakataya kandarabashandarabakoria, kwa jina la Yesu. Endelea, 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 endelea kwa jina la Yesu. Endelea kwa jina la Yesu. Endelea katika jina la Yesu. Endelea katika jina la Yesu. Endelea katika jina la Yesu. Endelea kwa jina la Yesu aliye hai. Endelea, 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 endelea. Endelea.
Endelea, endelea, endelea. Endelea, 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 endelea. Endelea, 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 endelea. Endelea katika jina la Yesu. Endelea katika jina la Yesu. Endelea katika jina la Yesu. Endelea, endelea. Weka wakfu siku ya kesho. Weka wakfu tarehe 27. Weka wakfu mikononi mwa Mungu aliye hai. Weka wakfu mikononi mwa Mungu aliye hai. Siku inaweza ikawekwa wakfu. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya saba, akaitakasa. Siku inaweza ikatakaswa, na wewe takasa siku ya kesho kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Na wewe ibariki siku ya kesho kwa jina la Yesu. Wako wakuu wa giza wanaoharibu mambo. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ayubu, akisema siku yake na itiwe giza. Siku inaweza ikatiwa giza, siku inaweza ikatiwa mwanga, siku inaweza ikatiwa giza, siku inaweza ikatiwa mwanga, siku inaweza ikatiwa giza na washirikina. Na wewe tia mwanga, tia mwanga siku ya kesho, itie mwanga kwa jina la Yesu, itie mwanga kwa jina la Yesu, itie mwanga, itie mwanga kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Endelea, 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 kuna jambo linatendeka. Endelea, kuna jambo linatendeka. Endelea, kuna jambo linatendeka. Ninaona moto, ninaona moto, ninaona moto, ninaona moto, ninaona moto, ninaona moto, na jambo linatendeka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Endelea, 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 endelea. Kuna watu wanakaaga kwenye viti kishirikina. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Fumba tu macho yako kwa Bwana. Sema, Baba, katika jina la Yesu. Achilia sauti yako kimamlaka. Sema, Baba, katika jina la Yesu, watu wote wanaotumia nguvu za giza kukaa kwenye hivyo viti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunavipindua viti vyao walivyopewa na waganga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunazipiga hizo madhabahu zao zinazowasimamia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ongea na madhabahu, sema e madhabahu, sema e madhabahu, sema e madhabahu, ninakuangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninamsimamisha mwenye haki wa Bwana aweze kusimama katika taifa letu, kwenye kata mbalimbali, nchi nzima. Siku ya kesho ninakataa umwagaji damu zisizo na hatia za Watanzania kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, sema amen. Shangilia Bwana Yesu, haleluya. Mantakarabashakatalabasi rekosakatayamasi. Shangilia Bwana Yesu, shangilia Mungu wetu, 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 shangilia Mungu wetu. Unaelewa nikisema shangilia Mungu wetu? Shangilia Mungu wetu. Shangilia Bwana aishiye milele. Shangilia Mungu mwenye nguvu. Yeye ndiye Baba wa milele, Mungu muweza wa yote, anayetusaidia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Shauri la Bwana ndilo litakalosimama katika jina la Yesu aliye hai.
Ukisema ameni, hakikisha pia nakula unaenda kupiga katika jina la Yesu aliye hai. Unapiga rohoni na mwilini unaenda katika jina la Yesu aliye hai. Sema ameni basi.